Shekhe katika khutba yake ameanza kwa kusema hakika katika vitu ambavyo yataqarrabu bihi al-abdu ila rabbih, mja anavifanya vitu hivyo kwa ajili ya kujisogeza kwa Mola wake. Katika mambo ambayo mja anayafanya kama ibada kwa ajili ya kujiweka karibu na Mola wake ni silatur rahim. Silatur rahim kwa maana ya kuunganisha undugu, ujamaa, ukoo, kuimarisha, ni katika mambo ya msingi ambayo Muislamu anayafanya hayo hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kujisogeza na kujiweka karibu na Mola wake. Silatur rahim ni katika mambo yenye maana, ni katika mambo yenye thamani, ni katika mambo ambayo mja kama atashikamana nayo yanaweza kumfanya mja huyu kuwa karibu mno na Mola wake subhanahu subhana. Lakini sio hivyo tu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya jambo hili la kuimarisha undugu, kuunganisha undugu, kujali koo na familia ni katika ukamilifu wa iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyasil rahimah, yeyote mwenye kuwa anamuamini Mwenyezi Mungu na akaamini kwamba iko siku atakutana na Mola wake na Mola wake atamlipa kutokana na kila anachokifanya katika dunia hii. Kama mtu yuko anaamini hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falyasil rahimah, basi na aunganishe undugu wake, aimarishe jamaa zake, aimarishe familia yake, aweke sawa ukoo wake, awe na mawasiliano, awe na mahusiano yaliyokuwa mazuri, awe na maamiliano yaliyokuwa mazuri yeye na ndugu zake. Kama mtu anamwamini Mwenyezi Mungu na anaamini siku ya mwisho, basi na aunganishe vema undugu wake, aimarishe undugu wake, ni sehemu ya iman. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda mbali zaidi, ili mtu aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kabisa anatakiwa awe na maamiliano yaliyo mema na ndugu zake. Kwanza ndugu zako, halafu ndio utoke. Anza na ndugu zako kwanza, ndio utoke baadaye. Mtume sallallahu alayhi wasallama mara tu baada ya kuweka mguu wake na kukanyaga mguu wake katika mji wa Madina, alitangaza akisema, ayuhannas, enyi watu, sio Waislamu. Alisema ayuhannas, na unaposikia ayuhannas maana ni mass media, kwamba yeyote midamu ni mtu, ni kilma shamil. Ayuhannas, enyi watu, afshu salama bainakum, afshu salama bainakum, toleaneni salamu ninyi kwa ninyi, katika hatua ya kuimarisha undugu, katika hatua ya kuimarisha jamii, katika hatua ya kuonesha tunaamiliana vema. Kwanza tutoleane salamu, tuanze kutoleana salamu. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu ninyi kwa ninyi. Wa at'imu at'am, na mpeane vyakula, lishaneni vyakula, mkirimiane. Wasilul arham, unganisheni undugu, muthamini familia, mujali ukoo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamaliza maneno yake au hadithi yake akasema, wasallu billaili wannasu niyam. Sallu billaili, mswali usiku, wannasu niyam, wakati watu wamelala wanakoroma na kung'orota. Wewe Muislamu unayetaka kuingia katika janna ya Allah kwa amani, simama usiku, amka, ukeshe na ulie kwa ajili ya Mola wako. Mtume akamaliza akasema, tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Angalia watu wa balagha wanaita hii ni sij'i, Manake imeanza salam salam, at'imu at'ama, afshu salama bainakum, at'imu at'ama, silatul arhama, sallu bil-laili wan-nasu niyama, tadkhuluna au tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Saj'i ni fani nyingine hizo. Kwa hivyo Muislamu, kama unataka kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amani, manake Mtume malizia asema tadkhulu, na hii ni jawabu sharti. Hii ni jawabu sharti. Ayuha nas, enyi watu, afshu salama bainakum, toleaneni salamu ninyi kwa ninyi. Wa atimu ta'ama, mpeane vyakula. Wasilu arham, unganisheni undugu, koo zenu mzijali. Wasallu billaili, mswali usiku. Sasa kama tutafanya haya yote kitatokea nini? Kama kuna swali, yani swali muqaddar, tukiyafanya haya ambayo Mtume anatueleza na kutuagiza, nini kitatokea na tutapata nini? Allah subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa jibu, anasema tadkhulu jannata rabbikum bisalamin, mtaingia katika pepo ya Mola wenu kwa amani. Kwa hiyo kama unataka kuingia katika pepo ya Mola wako kwa amani, mambo haya tuliyoyataja: silatur rahim, ifsha'u salam, it'amu at-ta'am, lakini nafasi ya mwisho qiyamul layl au salatul layli wan nasu niyam. Mambo haya zingatia haya. Mpe salamu mwenzako, salamu inayotoka moyoni, sio kinywani, salamu inayotoka moyoni. Lakini pia silatur rahim, unganisha undugu wako, kuwa na mahusiano mazuri, kuwa na mawasiliano mazuri kati yako na jamaa zako. Lakini pia it'amu ta'am, chambi chambi, lainisha nyoyo, peaneni vyakula, mkirimiane, musimame usiku hali ya kuwa munalia, munaswali kwa ajili ya Allah. Hapo mtaingia katika pepo ya Mola wenu tena kwa amani kabisa, fuasi, hamna tabu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi au yunsa lahu fi ajalihi falyasil rahima. Angalia hadithi ilivyokuja, na hadithi zote zimekuja na sharti sharti hivi, yani uslubu wake ni sharti sharti, shartun wa jawabun, shartun wa jawab, maana kuonyesha jambo hili lina msingi sana. Anasema man tufidu al-umum, yeyote anayetaka. Man sarrahu, yeyote yule ambaye anataka, anapenda, anafurahishwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yunsa lahu fi rizqihi, amkunjulie katika riziki yake. Yani kama wewe unataka Mwenyezi Mungu akukunjulie katika riziki yako, unahitaji jambo hilo, yani kana kwamba manihitaja, yule anayehitaji Mwenyezi Mungu amkunjulie milango ya riziki yake, amfanyie wepesi katika riziki yake. Wayunsa lahu fi atharihi, ay wayubarak lahu fi umrihi, maana yake ndio hiyo. Wayunsa lahu fi atharihi, na abarikiwe katika umri wake, katika maisha yake, Mungu ambariki. Kama mtu anataka hilo, Mtume anasema falyasil rahimahu, basi na aunganishe undugu wake, ajali familia yake, athamini familia yake. Unakuta kwamba yote haya, hadithi zote hizi, kujali familia, kudunganisha undugu, kuimarisha mahusiano, kuwa na maamiliano yaliyo mema kati yako wewe na ndugu zako. Jambo hili litafanya Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya baraka, akufungulie milango ya riziki, lakini pia akubariki katika maisha yako na katika umri wako. Ndugu zangu, ukiona Uislamu au sheria imehamasisha jambo na kuhimiza jambo, basi jambo hilo tambua kabisa lina athari kubwa katika jamii, lakini lina faida kubwa kwa muhusika yule atakayeshikamana na jambo hilo. Sheria haijawahi kuhamasisha jambo au kuamrisha jambo lisilo na thamani wala lisilo na athari katika jamii husika wala lisiwe na faida kwa mtendaji yule atakayeshikamana na jambo hilo. Haijawahi kutokea. Na kuunganisha undugu au kuweka mahusiano yaliyokuwa mazuri kati yako na ndugu zako, Sheikh ametaja katika mafungu matatu mpaka manne. Kwanza kabisa anasema atafaqudu biahwalihim, uliza hali zao, fuatilia hali zao, wanaamkaje, wanaendeleaje, Vipi maisha yao, nini kinawatatiza, wamekwama wapi? Unayo nafasi ya kutatua katika yale makwamo waliokwama, wasaidie katika kutatua. Shirikiana nao katika machungu na matamu. Wengi wetu hatuyafanyi haya. Haya hatunayo katika jamii zetu, haya hatunayo. Utakuta Muislamu na Muislamu mwenzie, tena baba mmoja mama mmoja, ndugu yake, hawaulizani hali, hata kuulizana hali tu. Eh bwana, habari ya asubuhi bwana, unamkaje? Ah, vipi sijaona wanangu siku mbili tatu hizi, hawajambo. Hakuna hilo, haiko. Baba mmoja mama mmoja, hawaulizani hali. Wengine wamekwenda mbali zaidi, hata na wazazi wao ambao ndio sababu ya wao kuwepo katika dunia hii, hawaulizani hali, hawasalimiani. Yaani mtoto yuko nyumbani kwake na familia yake, hajui hata babake au mamake anakula nini nyumbani. Yeye yuko na maisha yake, raha mustarehe. Hata kuuliza tu, mzee, vipi hali, mnaamkaje? Sukari ipo leo hapo? Unataraji leo ungependa ungefuturu nini baba yangu au mama yangu? Hilo haliko. Atafaqudu bi ahwalihim, kutafiti na kupeleleza hali zao. Nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili, ziyaratuhum, kuwatembelea. Funga safari, nenda kamtembelee ndugu yako, nenda kamtembelee jamaa yako. Zamani haya yalikuwepo, tumeyaishi, tumeyaona, babu zetu, wazee wetu, Allah warehemu, walikuwa wakiyafanya. Tena walikuwa wakitembea kwa miguu. Unakuta mtu anatembea kwa mguu takriban kilomita 40, kilomita 80, anatembea kwa mguu. Tena sio peke yake, anatembea kwa mguu, amefunga mizigo, atumbi tikitumbato, ana mahindi pengine, ana kaulezi, ana tumaharage na kakuku ameshika, asa zoku yangu zoku ngiru mwana kwetu. Anakwenda kumtembelea ndugu yake, ana mahindi kama debe zima, maharage kama nusu debe, ana kakuku amefunga, anajikongoja taratibu. Alfajiri na mapema anaanza safari, anakwenda kumtembelea ndugu yake. Hakuna chochote. Ndisusi rumu yangu bwana, lembita kumu yangu tukalongane. Nimemisi mwenzangu, wacha niende kwa mwenzangu nikaongee naye ndugu yangu japo siku mbili tatu tukatina se. Anakwenda kwa ndugu yake, wanakwenda watakaa siku mbili tatu, anapiga stori mbili tatu, baadaye anafunga safari anarudi. Hakukuwa na chochote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo hadithi ya Mtume inasema, an yunsa lahu fi rizqihi, walikuwa wanapata baraka, walikuwa wanapata baraka, Mungu alikuwa anawapa baraka. Na ndio maana utakuta wengi wao wameishi muda mrefu, hawakuwa wanakufa kufa rahisi rahisi kama leo sisi. Hata maradhi hayakuwepo. Lakini leo tunaugua ugua kila siku. Mwenyezi Mungu ameondosha baraka kwa sababu hatuna hii silatur rahim, tumeweka pembeni, hatuna hii. Wazee walikuwa wanatembea kwa miguu. Leo walillahi alhamdu, vyombo vya usafiri vipo, tuna baiskeli, tuna bodaboda, bajaji zipo, magari tena yanakwenda kwa kasi kabisa. Sehemu ambayo mzee alikuwa anatumia masaa 3 kwenda au masaa 4 kwenda, wewe unaweza kutumia nusu saa tu umefika, ukaenda ukazungumza na ndugu yako, nusu siku tu ukaimaliza, umerudi zako. Wazee walikuwa wanachukua muda mrefu kwa sababu safari kwenda parefu, anachoka, inabidi apumzike, anakaa siku 3 4, anaongea na ndugu yake, anajipanga, anaanza kurudi. Silatur rahim min afdali ma yataqarrabu bihi al-abdu ila rabbih, ni katika vitu vya thamani ambavyo mja anajisogeza navyo. Kwa kuvifanya vitu hivyo anakuwa karibu na Mola wake. Tunaona kama ni kitu cha kawaida hivi, hatuthamini. Tunaona kitu kama hata hakina thamani. Jirani na jirani hawatembeleani. Na sasa hivi ndio simu imekuja, basi balaa kabisa. Hata kutuma message tu, brother vipi unamkaje bwana, mnaendeleaje? Sister vipi mnaendeleaje? Hilo haiko pia. Sasa sikuwa na salio. Yaani ubize ubize ubize. Tubadilike ndugu zangu, ili tuingie katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amani na salama. Lakini nafasi nyingine baada ya ziara, muwasah, kuliwazana.
Kupeana sadaka, atasadduqu bihim, kupeana sadaka. Toa katika kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, mpe ndugu yako, na ukimpa ndugu yako utapata thawabu mara mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sadaka ina nafasi na mafungu. Ukimpa mtu asiyekuwa ndugu yako utapata thawabu ya sadaka, lakini ukimpa ndugu yako utapata malipo ya aina mbili. Kwanza utapata malipo ya sadaka, nafasi ya pili utapata malipo ya silatur rahim, ya kuunganisha undugu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya kumalizia, Mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala ameunganisha fuko la uzazi na arshi yake. Fuko lile la uzazi limeunganishwa na arshi yake, na lile fuko la uzazi manake ndio linalotengeneza koo. Watu wanakuwa ndugu, wanakuwa na nasaba kwa sababu ya uzawa. Kwa hiyo lile fuko la uzazi lile limeunganishwa na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema, Allah anatuambia man qata'ahu, mwenye kukata udugu, manake kukata lile fuko la uzazi, Allah subhanahu wa ta'ala anamkata na arshi yake, anakuwa yuko mbali na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, manake hatakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tuunganishe undugu wetu, tuunganishe undugu ili tuweze kupata thamani katika maisha yetu, tuweze kupata thamani na amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uchache haya ndio ambayo nimemsikia Sheikh akiyasema. Kama kuna sehemu nimesahau, basi nisamehewe. Wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.